Miongoni mwa vitu ambavyo vinaisumbua akili ya mwanadamu ni ile feeling au sense of discomfort, kujiona kwamba kukosa utulivu. Hiyo ndo tunasema ni discomfort. Discomfort inatengenezwa na mambo makubwa mawili. Moja, kupwaya, tunasema inadequacy, au ya pili ni suffocation, kujiona umebanwa. Ukikaa eneo ambalo limekubana au eneo ambalo umepwaya sana, kweli litakuondolea utulivu, na pale utulivu ukishaondoka, moja kati ya haya mawili yanatokea. La kwanza ni kwamba akili yako itafanya kazi haraka sana kwa nguvu, anasema inaenda lesi ikitafuta suluhisho la kukuondoa au kujiondoa kwenye ile discomfort. Ya pili ni akili itarelax na kujiona kwamba oh, this is how the things should be, ndivyo mambo yanavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo una relax, akili inadumaa, unapwaya, ndivyo unaona kwamba ndivyo ilitengenezwa au ilitakiwa kuwa. Kwa hiyo hizi mambo mawili zinatokea pale mwanadamu anapokuwa kwenye discomfort au anapokuwa amekosa utulivu. Sasa unachagua ruti gani? Sijui. Kwenye jamii yetu ya sasa kuna changamoto za kukosa ajira, walio kwenye nafasi au ambao tunawategemea wanatuambia tujiajiri, hatuna ujuzi, hatuna maarifa, hatuna mbinu za kutosha kwenye hilo eneo ambalo they think or they encouraging us to take kuelekea kwamba tujiajiri. Hatujui kwamba mtaji tunautoa wapi, elimu ya masoko tunaitoa wapi, elimu ya kumudu biashara, kutunza store, kuuza, kununua vitu ama kuuza ule ujuzi tulionao hatuna. Haya yote yanatengeneza discomfort kwa vijana. Matokeo yake tunakutana na jamii ya vijana ambao they are well educated au wana maarifa lakini hawana ujuzi wa namna ya kutumia yale maarifa kwa namna ambayo itawaendeleza wao, itawainua wao na kutengeneza tofauti katika jamii yao, tofauti ambayo ni chanya. Kwa hiyo tunakutana na watu ambao wana kitu kinaitwa intellectual rebellion, yani ni waasi wa akili. Akili yao ilionayo inawafanya kuwa waasi, hawafati sheria, wana question authority na vitu vya namna hiyo, kwa sababu maarifa wanayo lakini hawana ujuzi. And sasa labda nitoe tu ushauri kwamba unapoona kwamba ulipo umeanza kupwaya, ni nafasi sasa au ni wakati mwafaka wa kuanza kujitanua ili uweze kutosha kwenye lile eneo. Hiyo moja. Lakini mbili, ukigundua kwamba ulipo pameanza kukubana, ni wakati mwafaka wa ama kupanua zile kuta zilizokuzunguka ambazo zinakubana, tunasema you expand yourself, au uweze kushrink, uweze kujipunguza ili uonekane kwamba pale unaweza kutosha. Hii ya pili ya kushrink sio mbaya siku zote. Kuna mazingira unatakiwa ushrink ili uweze kuendana na mahitaji ya mazingira yale, lakini kuna wakati unalazimika uweze kupanua wigo ili uweze kuwa na uhuru mwingi wa kufanya kile unachotakiwa kukifanya. Sasa leo nataka ni share nanyi vijana ambao au watu ambao mnatafuta kupanua wigo. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa kupanua wigo kwavyo ni kuangalia una ujuzi gani, ujuzi ule unahitajika wapi, faida nani, malipo yanayopatikana au maslahi yanayotokana na huo ujuzi yakoje. Ukishajua sasa, anza kujipanua. Jipanue kwa kufikiria kwamba ngoja niende nje ya mipaka. Unaweza ukaamua kwenda nje ya nchi, unaweza ukaamua kwenda nje ya mkoa ulikozaliwa, kwenda nje ya kijiji uliko, kwenda nje ya tabia ulizonazo. Endelea kujipanua, jipanue ili uweze kufikia kule unakotaka kufika. Na kwa kujipanua, kama utaangalia soko la nje ya nchi, hakikisha una passport, peleka vyeti vyako vithibitishwe au yes, vipate muhuri wa mwanasheria na kuthibitishwa na Wizara ya Mambo ya Nje. Alafu baada ya hapo, huku ukifanya kuangalia kwenye job au employment platforms, recruiting agencies nyingi, kuna LinkedIn, kuna Search Associates, kuna Teachers, Doctors, Accountants, Horizons, zile ambazo zipo online, huku ukiwa unaangalia kwamba watu wanaotafutwa kama ni career yako wanahitajika kuwa na qualifications gani. And if you read Through the qualification utakuja ugundua kwamba the qualifications za darasani ni chache kuliko qualifications za ujuzi. Kwa hiyo hakikisha una ujuzi ule, kwamba una ujuzi wa kufanya kazi kwenye mazingira magumu, una uwezo wa kuhandle budget nani kiasi kikubwa cha pesa, una uwezo wa kufanya kazi na timu, una uwezo wa kuwa innovative kwenye lile jukumu lilopewa. These are the things that people look at and those are the skills that they want employers au wale watu, taasisi zinazohitaji watu zinahitaji staffing ambayo itakuja na ujuzi. Sasa na wewe ni muhimu, kwa sababu ushapata maarifa, ni muhimu ukawekeza kwenye ujuzi. Usije ukakaa ukarelax au ukakaa ukaanza kutukana au ukaanza kushiriki kwamba maisha yashakuwa magumu na mimi ngoja niendelee kukubali nipigwe na maisha. Yes, kupigwa sio kubaya, lakini unavyopigwa kumbuka kuna watu unawakatisha tamaa, kuna watu ambao walitakiwa kuhudumiwa na maarifa yako na ujuzi wako, wako somewhere stuck au starving kwa sababu wewe hujachukua hatua. Please, soko la kazi nje ya nchi lipo, kikubwa ni kujua ujuzi ulionao ni upi, na I'm telling you kwamba most of the countries wanapenda kuajiri wafanyakazi wanaotoka nje ya nchi zao kwa sababu commitment yao inakuwa ni kubwa than kuajiri wale wazawa. Wazawa waga wana vurugu vurugu na changamoto zao. So this is Justus August, nimeona ni share na wewe haya. Njia yangu inaweza isiwe sana ya kwako, lakini hakikisha unapita ruti ambayo itakusogeza karibu na iliko destination yako. Karibu katika Hatua Sessions. Mimi naitwa Justus August.